Nimekuomba useme amen Bwana. Hebu sema tena amen. Haleluya. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo, madhara ya maombi ya kumlazimisha Mungu. Madhara ya maombi ya kumlazimisha Mungu. Madhara ya maombi ya kumlazimisha Mungu. Ni kweli Mungu ametutaka tuombe, lakini unapoomba usitake Mungu akufuate wewe. Sisi hatupo kumfanya Mungu atufuate sisi. Sisi tupo kumfuata Mungu. Niitikie amina. Upo kumfuata Mungu. Tumeokolewa kumfuata Yesu. Sio Yesu atufuate sisi. Sio Yesu afuate interest yako, afuate nia yako. Ukienda namna hiyo kuna madhara. Kuna madhara. Tunasoma habari za mfalme mmoja anaitwa Balak. Huyu mfalme alikuwa anatawala nchi ya Moabu. Na katika ujumbe huu tunawaona watu wanaohusika kabisa hapa ni wa aina tatu. Tunakuta kuna mtu anaitwa Balak na tunakuta kuna mtu anaitwa Balaam. Lakini pia tunakuta kuna taifa takatifu, taifa la Israeli. Ndio watu ambao tunawakuta katika ujumbe wetu wa leo. Balaki akiwa mfalme wa Moab, ambao katika ujumbe huu mimi nimempa Balaki kama mfano wa shetani, na Balaam nimempa kama mtu Mkristo wa leo, au nimempa kama kuhani wa Mungu. Huyu mtu alikuwa na sifa ya hali ya juu sana. Huyu Balaam alikuwa na mamlaka ya kipekee. Aliweza kumbariki mtu na akabarikiwa. Yaani akitamka inakuwa. Haleluya. Haleluya. Nimefananisha na Mkristo kwa sababu Biblia inatuita Wakristo ni makuhani. Ni makuhani wa Mungu. Ni makuhani wa Mungu. Tunaweza kutamka jambo na likawa. Jamani, amina. Lakini huyu mtu pia alikuwa na mamlaka ya upande wa pili kwamba akimlaani mtu analaaniwa, akilaani nchi inalaaniwa. Alafu alikaa kama mganga wa kienyeji vile. Unajua Agano la Kale ukilifuatilia sana, yaani huduma zake zilikuwa zimefanania fanania kama na uganga wakati mwingine. Lakini haukuwa uganga. Walikuwa ni makuhani ambao wanafanya kazi hiyo kwa nguvu za Mungu. Jamani, amina. Unajua Mungu alikuwa amejichagulia watu mahali mahali. Kama umewahi kusoma habari za mfalme mwingine anaitwa Melkizedek, kuhani Melkizedek. Sasa nisipoteze muda wangu wa kueleza hao watu. Huyu mtu alitumika kama mganga vile, na kwa kweli yeye hakuwa mganga wa kutafuta mitishamba. Nyakati zile manabii ama makuhani, watu walikuwa wanaenda kuwafuata waliko ili kupata majawabu ya matatizo.
Jamani, amina. Walikuwa wanaenda kumuona kuhani. Nakumbuka kuna kipindi fulani Samuel kule walikuwa wamepotea punda, wakaondoka kwenda kwa muonaji. Biblia inawaita watu hao wakati mwingine kama waonaji. Haleluya. Sasa huyu Balaam Mungu alikuwa anamtumia sana. Alikuwa anamtumia sana. Sasa taifa la Israeli wamevuka Yordan wanaenda Moab. Biblia inasema huyu mfalme wa Moab, huyu mfalme alikuwa amepata sifa habari za taifa hili, taifa lenye Mungu, taifa linalomcha Mungu, mambo walioyafanya kwa mataifa mengine huko njiani, huko walikopita. Sasa huyu mfalme Balaki alikuwa amepata habari ya uweza, ya nguvu za taifa hili. Haleluya, haleluya. Unajua, unapokaa vizuri na Mungu, mapepo huwa yanamtambua mtu, yanamtambua, yanaweza kukutambua kwa uweza wako, yaweza kukutambua wewe kwa nguvu za Mungu ulizo nazo. Haleluya. Wakati mwingine hata kama umealikwa mahali hujafika, pepo zinatambua kwamba kuna mtu mwenye uweza, mwenye mamlaka. Akifika hapa hatuko sawasawa, hatutakuwa salama. Natamani sana hiyo, natamani sana yaani, natamani uwe na nguvu za Mungu kiasi cha kwamba hata unapokwenda kumtembelea mjomba, kabla hujafika, nguvu za giza kule zimeshaambizana kwamba kuna mtu anakuja. Kesho nitakuwa na safari, na ninamuomba Mungu katika safari yangu mapepo yote na mizimu yote ya kinyumbani kwetu imeshajua kwamba naenda. Sasa Balaki alikuwa amesikia, alafu alituma wapelelezi wakaona, wakampa taarifa kwamba aisee, wale watu sio wa kawaida. Nchi walizotoka huko wameteketeza vibaya, yaani wamepiga vibaya, na sasa wanakabili Moabu. Mfalme pamoja na jeshi lako, hatutahimili kishindo cha watu wale. Haleluya! Aya, naanza kubarikiwa mwenyewe. Usijidharau, ndani yako kuna nguvu ya Mungu ambayo watu wa kawaida hawatambui, lakini washirikina wanatambua, mapepo wanatambua. Sasa Biblia inasema huyu mfalme Balaki akawaza, itakuwaje? Na hakika kupigwa tutapigwa. Maana walijikuta kama wako kwenye kikaango. Kupigwa tutapigwa. Kama wamepiga mfalme fulani nchi yako, wamepiga yule, wamepiga yule, sisi je, tutapataje kupona? Huyu mfalme akakumbuka kuna nabii anayeitwa Balaam. Akasema ninamfahamu huyu kuhani anayeitwa Balaam. Akimbariki mtu hubarikiwa, akiibariki nchi inabarikiwa, akilaani nchi Inalaaniwa. Oh, akimlani mtu analaaniwa. Hiyo ndio mamlaka tuliyobeba. Niitikie amina. Hiyo ndio mamlaka tuliyobeba. Nataka nikwambie, hiyo ndio mamlaka uliyobeba. Unayo mamlaka ya kubariki, na ninayo mamlaka ya kubariki, ninayo mamlaka ya kulaani. Lakini Mungu akatuambia sisi tusilaani. Ameweka governor speed. Speed governor. Akasema ninyi msilaani. Na ndio maana nilikwambia kweli, watu wa Mungu, msicheze na watumishi wa Mungu. Jamani, amina. Msicheze na watumishi wa Mungu. Na msiwachokoze watumishi wa Mungu. Msiwanene vibaya watumishi wa Mungu. Jamani, tuko pamoja? Kwa sababu mtumishi wa Mungu akikasirika akakutamkia, litakuwa. Litakuwa. Na kwa sababu Mungu ametuzuia tusilaani, kwa kweli hatuna haja ya kulaani. Lakini ametupa mamlaka ya kubariki. Tuna haki ya kuwabariki. Niitikie amina basi. Ninakubariki katika jina la Yesu. Biblia inasema huyu mfalme akaondoka kwenda kwa kuhani Balaam, mtu wa Mungu. Akatuma watu. Alipofika pale, wale watu wamebeba zawadi na ahadi kubwa kubwa. Wakamwambia, tunakusihi, mfalme ametutuma, kuna watu wameifunika nchi. Haleluya. Unajua utisho wao unaongeza muonekano. Narudia tena, utisho wa Mungu unaongezaga muonekano. Haleluya. Narudia tena, unapokuwa katika uwepo wa Mungu, nakwambia muonekano wako unabadilika. Inaeleweka hapo? Unaonekana tofauti. Haleluya. Haleluya. Lakini pia Ibilisi naye anapotafuta kukutisha huwa anabadilisha muonekano. Anabadilisha muonekano. Tatizo linakuja linakuwa ndogo, lakini analikuza. Sasa unaweza ukatishwa na muonekano. Na watu wengi wanadhurika na muonekano. Ibilisi silaha moja anayoitumia ni muonekano, ni utisho na tisha. Wana wa Israeli walipokwenda kupeleleza ile nchi ya Kanaan, waliporudi wanatoa ripoti sentence moja mbovu sana ambayo siipendi na ni mbaya sana. Wakasema hivi, watu wametuona sisi kama panzi. Anasema na ndivyo tulivyoonekana. Kwanza walijiona wenyewe kama panzi, halafu anasema na ndivyo walivyotuona. Kweli wale watu hawakuona hivyo, isipokuwa wenyewe wamejishusha mpaka wamekuwa kama panzi. Na shetani anataka wewe katika tatizo hilo ujishushe uwe kama panzi. Yaani ujione hufai, ujione hustahili, ujione unamalizika, ujione hautaishi. Huu ni muonekano ambao umevuviwa na Ibilisi. Lakini Mungu wetu, nitikie amina, akikufunika na utukufu wake, muonekano wako unabadilika. Haleluya, haleluya. Na nani atajua kwamba muonekano wako umebadilika? Ni mapepo na washirikina watakuona wewe si wa kawaida. Jamani, amina.
Unatamani muonekano wako uwe wa kutisha? Unatamani? Mwishie Bwana. Haleluya. Biblia inasema wale watu wa Balaki wakasema kuna jeshi limefunika nchi. Nilipokuwa nasoma nikasema ni kweli jeshi hili lilikuwa limefunika nchi yote. Maana basi na wao wangekuwa wamefunikwa. Kama maana usemi wao ni wa kweli, maana na wao inabidi kuwa wamefunikwa hivi. Lakini ni nini? Ni ule utisho wa Bwana, ni zile nguvu za Bwana zinapokuatamia, wachawi wanaona wewe ni jitu. Zinapokuatamia, maadui wanashangaa, wanaona unatoa miale ya moto, wakati hewa yako unapoitoa inatoka kama miali ya moto. Hatulogeki. Ay. Sasa adui anatetemeka, Moabu yote inatetemeka. Biblia inasema sasa wanamuomba Balaam aende akaonane na Balaki, halafu alaani hao watu waliofunika nchi, awalaani. Mtazamo wa Balaki alikuwa anaona ni watu wa kawaida, ni jeshi lenye nguvu la kawaida, lakini alikuwa jeshi lenye nguvu la kawaida, lilikuwa ni jeshi lenye nguvu za kimungu, lilikuwa ni jeshi lililofunikwa na nguvu za Mungu. Ndivyo tulivyo. Muonyeshe mwenzako kidogo, mwambie ndivyo tulivyo. Mwambie tena, acha kujidharau. Huyu mkuhani kama kawaida ya sisi makuhani akawaambia, kaeni hapa, mimi nakwenda kumuuliza Mungu. Huyu alikuwa mcha Mungu huyu, ngoja nikamuulize Mungu, na lile ambalo Mungu ataniambia nitakuja kuwaambieni. Wale jamaa wamekaa hapo, yule jamaa akaenda huko kumuuliza Mungu, akamwambia Mungu, kuna watu wamenijia 1 2 3 4, wamesema 2 3 3, unasema. Lakini kabla, Biblia inavyoonyesha, kabla hajaanza kuomba, Mungu akamuona, akamuuliza hivi, hivi ni watu gani wale ambao umewaacha sebuleni? Haleluya! Ni watu gani wale umewaacha pale? Na unajua Balaam kama Balaam alikuwa anatamani zile zawadi za Balaki, maana kuna pesa. Lakini Mungu anamuuliza ni watu gani wale? Leo asubuhi Roho Mtakatifu anakuuliza ni watu gani wale ambao unafuatana nao? Roho Mtakatifu anakuuliza ni mtu gani yule unayeshirikiana naye? Roho Mtakatifu anakuuliza ni mambo gani yale ambayo unafanya kwayo? Roho Mtakatifu yuko kazini ninavyoongea namna hii. Anakuuliza ni watu gani wale uliowaacha sebuleni kwako? Ni watu gani wale ambao unacheka nao? Ni watu gani wale ambao unachati nao? Ni nani yule unayechati nayo wewe? Amenichukia, amesema ananipenda, ndio maana nimekuja kwako nikuulize. Anakuuliza ni nani yule? Ni nani huyo? Asubuhi ya leo Mungu anauliza mtu hapa. Haleluya. Mungu anauliza mtu hapa, ni nani yule? Ni nani? Na wengine anawauliza, ni usemi gani ule uliosema kwa mume wako jana? Ndio Roho Mtakatifu kazi yake hiyo. Na kama kweli wewe ni mcha Mungu, Mimi sikuahidi kwamba hutakosea. Unaweza kukosea, lakini Roho Mtakatifu atakuuliza, umefanya nini hivi pale? Umemjibuje hivi yule mwenzako? Oh, haleluya. Nampenda Roho Mtakatifu. Haleluya. Nimesema sikuahidi kwamba hutakosea, lakini ninachokuahidi ni kwamba yuko Bwana ambaye anaweza kukusahihisha. Inaeleweka? Kubali kusahihishwa. Balaam akajieleza, nimeletewa 1 2 3 kutoka kwa Balaki. Akamwambia nenda kawaambia waondoke. Akarudi pale akamwambia, jamani, bebeni vitu vyenu nendeni, sitaenda na nyie. Jamaa wakafungasha mizigo yao. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Biblia inasema wakaondoka. Lakini walipopeleka taarifa kwa Balaki, Balaki akaona ya. Biblia inasema akapeleka watu wengi zaidi. Nataka nikwambie, unaposhinda jaribu sio mwisho. Unaposhinda tatizo sio mwisho. Hey, unanisikia? Unapopokea ushindi sio mwisho. Kaa sawa sawa. Usibakie unashangilia tu. Jamani, tuko pamoja? Tunapoona COVID-19 imefifia sio mwisho. Kaa sawa sawa. Si unitikie amina. Unajua bahati mbaya watu wengi wakipata ushindi ndio wanabakia na shangilia. Baada ya ushindi jipange kisawasawa kwa la pili linalofuata. Kwa la pili linalofuata. Sikutabirii mabaya, liko linalofuata. Lakini Biblia inatuambia yote katika yote, shetani huwa hakubali kushindwa, na ndiyo tabia ya shetani. Hakuna mahali shetani ambapo akapigwa kisawasawa halafu akasema mimi nimeshindwa, sitarudi tena. Yaani wewe mama, wewe kwa ukali wa kiroho chako sikurudi, no, kwa heri, naenda kutafuta wengine. Shetani hafanyaji hivyo, huwa anaenda kujipanga. Kwa nini nimeshindwa? Balaki akajipanga, kwa nini amekataa? Jambo la kwanza akatambua amekataa kwa sababu nimempelekea watu wenye cheo kidogo. Jambo la pili akatambua nimempelekea ujumbe, ile convoy, ile timu ile ndogo. Jambo la tatu akaona ahadi nilizomwahidi ni ndogo. Sasa akajipanga. Biblia inasema akapeleka wengi zaidi. Jambo la pili, wenye cheo kikubwa zaidi. Jambo la tatu, zawadi nyingi zaidi. Nilipokuwa nasoma nikasema, Mungu tuokoe baba. Wakati alipokuwa nawaondoa wale jeshi la kwanza, wale wajumbe wa kwanza, aliwaambia hivi, hata kama nyumba ingejaa mapesa. Unajua mstari wa 18 unaupenda, ngoja niusome. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo na wewe unakuaga hivyo hivyo wakati mwingine. Mstari wa 18 anasema hivi, Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Hii ilikuwa ni mara ya pili.
Walipofika hawa wenye cheo zaidi, walipofika hawa wenye zawadi kubwa zaidi, walipofika hawa ambao ni wengi zaidi, Balaam yuko kiroho kikubwa sana. Anawaambia hivi, mimi kwa kweli jamani, pamoja na kwamba mmerudia, mimi nataka niwaambie ukweli wangu. Mimi kama mimi Balaam, siwezi kabisa, siwezi. Hata kama Balak angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Mimi najua alikuwa na ufahamu wa hali ya juu sana. Wewe umewahi kupita mpaka wa neno la Bwana? Wahubiri wa leo wengi wamepita mipaka ya neno la Bwana. Wakristo wengi wamepita mipaka ya neno la Bwana. Lakini jamaa anawapiga injili nzuri. Mimi ni mwiko, siwezi kupita kabisa neno la Bwana Mungu wangu. Jambo la pili anasema siwezi kulipunguza au kuliongeza. Mimi nasimama kama Bwana anavyotaka. Lakini hebu sikiliza sasa sentensi inayofuata. Basi sasa nawasihi hapa tena usiku huu. Anasema basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu. Anaenda kwenye maombi. Haleluya! Jamani, anaenda kwenye nini? Anaenda kwenye maombi kwa Mungu yule yule aliyemkataza mara ya kwanza, anaenda. Yaani kang'ang'ania. Kichwa cha ujumbe kinasemaje? Jamani, kichwa cha ujumbe kinasemaje? Madhara ya maombi ya kumlazimisha Mungu. Nakusihi asubuhi ya leo, wewe ni muombaji sawa, lakini Mungu akisema no, geuka na kuacha kabisa. Jamani, amina. Usimtake Bwana akufuate wewe. Narudia tena, hajatuita sisi ili yeye atufuate, bali ametuita sisi tumfuate yeye. Tusitake neno tuliongoze. Lazima tukubali neno la Mungu lituongoze. Na kusimama, kubali neno la Mungu likuongoze. Kubali neno la Mungu likuongoze. Usibatilishe chochote. Oh, haleluya. Hata kama unapenda, hata kama umemalizika kwa jambo hilo, usibadilishe chochote. Lakini bahati mbaya Wapentekoste tunapenda sana kujaza maneno ya Mungu na kuyasema, lakini hatuyaishi. Balaam tunamuona anaenda kumuuliza tena Bwana mara ya ngapi? Ya pili. Na kwa kweli alishawishika. Alishawishika na mambo yaliyo mbele yake, ahadi zilizo mbele yake. Binti yangu, unashawishika na ahadi zilizo mbele yako kwa huyo kijana. Kijana, unashawishika. Unashawishika na mambo unayoyapenda. Leo Mungu anakuonya. Leo Mungu anakuonya. Akisema hapana, manake hapana. Akisema ndiyo, manake ndiyo. Wala huwezi kumfuata Mungu akufuate wewe. Na ninaomba kanisa, tusimfanye Mungu atufuate sisi. Lazima tukubali sisi ni kumfuata Mungu. Sisi ni kumfuata Yesu. Sisi ni kutembea na Yesu. Akaenda tena. Mungu, wale watu wamekuja mara mbili ya waliokuja kwanza, na zawadi wameleta mara mbili ya walizokuja nazo kwanza.
Mheshimiwa Mfalme anaendelea kunisihi nikamlaania wale watu. Kumbuka Mungu amemkataza usilaani wale watu, ni wangu. Haleluya! Wale sio wa kuwalaani, wale ni watu wangu, lakini bado wameng'ang'ana. Basi Mungu akaona sasa huyu mtu bana, okay, ambia sawa, nenda na, lakini utakwenda kufanya yale mimi nitakayokuambia kafanya. Bila shaka Balaamu sasa akatoka kwa furaha, akasema mazawadi nimeyapata. Aya. Akaenda, Mungu akamwambia, alipofika kule, Mungu akamwambia Balaamu, nataka uwabariki. Haleluya! Kuna siri katika Bwana. Haleluya! Unajua unapokuwa na Bwana, watu badala ya kukulaani watakubariki. Watafikiri wanakuharibia, wanakutengenezea njia. Watafikiri wanabomoa, kumbe wanakuinua. Yaani Mungu aweza kubadilisha ulimi wa yule akulaanie, akifikiri analaani, kumbe anatamka barikiwa. Barikiwa wewe, barikiwa. Balaamu akajishangaa. Barikiweni watu wa Mungu, mbarikiwe nyinyi jeshi mliofunika nchi, mkainuliwe zaidi. Balaki akamwambia, halo, unasema nini wewe? Mambo gani hayo? Mbona unafanya mengine? Hayakuwa katika utashi wa Balaamu wakati huu. Sijui mnanielewe. Maana ameshindana na Mungu katika akili zake. Kwa hiyo Mungu akaamua kuwekeza kitu kingine na kutumia ulimi ule ule, lakini kwa kusudi tofauti. Nitikie amina. Oh, na kutakia wale wanaokutakia mabaya wakutamkia mema, na kutakia yale yanayoitwa magonjwa badala yake ujae uponyaji, na kutamkia yale yanayoonekana kushindikana, Bwana, hata wale wanaokutakia kushindwa wakutakie kushinda, wakutakie kufanikiwa. Watasimama wenyewe na watakutamkia mbaraka. Haleluya! Hiyo ndio neema ya Mungu. Lakini kwa kuwa nia ilikuwa mbaya, we utafanya kazi ya Mungu na kiboko utakipata. Mungu hamwachi mtu anayemlazimisha, hamwachi, atashughulika naye. Lengo la somo hili ni nini? Lengo la somo hili ni kukufanya wewe utembee katika kanuni ya kimungu. Nitikie amina. Ni kukufanya wewe, Bwana akisema hapana, kunja mikono na kuondoka. Usirejee tena katika lile lile. Jamani, mnanielewa? Urejee katika lile lile kama hujapata jibu. Lakini Bwana akisha kujibu, usiendelee kutafuta abadilishe majibu yake. Ishi katika jibu la Mungu. Ishi katika lile alilolisema. Usitafute kutimiza nia yako. Usitafute kutimiza kusudi lako ambalo Mungu amekwambia hapana. Maana baadaye atakuacha uingie, utakutana na mambo mabaya. Ngoja nimalizie ujumbe wangu. Haleluya. Haleluya. Aise, ujumbe mpana. I say. Haleluya. Najisikia mwenyewe. Haya. Hebu nikuonyeshe tu matokeo yako.
Mstari ule wa 23. Kidogo tu nikuonyeshe matokeo yake ni nini. Matokeo ya Balaam, nini kilitokea baada ya pale? Mstari wa 22 anasema hivi: hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani. Na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Mstari wa 23, na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu, upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamuona tena malaika wa Bwana, akajisogeza ukutani, akamseta Balaam mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembeni pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaam. Hasira yake Balaam ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu? Ukanipiga mara tatu. Laiti ningekuwa na upanga mkononi. Samahani. Nirudie tena ule mstari wa 29. No, 28. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaam akamwambia punda, kwa sababu umeniudhi, umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo. Nimezoea kukutenda hayo. Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam, akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa. Naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningelikuua wewe, nikamwacha yeye hai. Balaam akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaam, enenda pamoja na watu hawa. Aje, malizia mwenyewe. Haleluya.
Madhara
Ya maombi ya kumlazimisha nani? Mungu alimwambia nenda. Kwa kuwa umeng'ang'ania, chukua. Na sisi wa Tanzania tuna usemi unasema, mtoto akililia wembe fanya nini? Mpe. Watoto wa siku za mjui hata na hao. Wenzenu tulikuwa tunajifunza hizo shuleni. Mtoto akililia wembe mpe. Akijikata kidogo, oh, atatupa. Jamani, amina. Madhara ya kulilia jambo ambalo Bwana amesema. Nataka hapo unielewe. Sina maana usiendelee na maombi katika jambo ambalo Bwana hajajibu. Hayo endelea. Jamani, amina. Lakini akiwa amejibu, acha. Usiendelee na maombi kinyume cha neno la Mungu. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja anasema nitaiba hizi pesa halafu nitaenda kuzitakasa. Unazitakasa wapi? Biblia tunaona inamuonyesha jamaa aliyekuwa jeuri na tamaa nyingi. Akaanza safari, Mungu akamwambia malaika, nenda kammalize. Hana adabu. Nimemkataza, ameng'ang'ania na nimemwambia aende. Sasa kutana naye huko. Malaika anasimama mbele yake, haoni. Macho ya kiroho yamekufa. Macho hayaoni. Unajua jamani, malaika wanaonekana kwa macho ya rohoni. Ni mara chache kama alivyofundisha mzee GB hapa kwamba mpaka Mungu aweke lenzi ya kiroho kwenye macho haya ndio utaona mambo ya kiroho, si ndio? Jamani, si ndio? Yule malaika amejiandaa kuweka upanga juu ya Balaam, punda akakwepa akaelekea upande mwingine. Anamuokoa nani? Lakini anamtandika fimbo na kumrudisha barabarani. Punda akarejea. Malaika akaenda mbele, amesimama, ameinua, yani ameutoa upanga alani tayari kumtandika Balaam. Punda akamkwepesha, akaingia upande mwingine, akamtandika na kumrejesha. Malaika akasimama mbele tena. Amefika mahali pembamba, punda akalala chini, amemuona kule malaika, akamtandika. Mara ya mwisho hii Mungu akampa malaika awe mwinjilisti, akampa punda awe mwinjilisti wa kumhubiri nani? Balaam. Amwambia hey. Akashangaa punda asemage, lakini safari anasema hey, umenipanda mara ngapi mimi? Si unanipandaga siku za maisha yako yote? Eh, ndio. Jamani, majitu mengine magumu. Ningekuwa mimi pale pale ningepomoka. Maana punda asemagi. Sasa leo ananiuliza lile swali tu mimi lingenimaliza. Lakini jamaa amekakamara, anasema mara nyingi nimekupanda. Mara ngapi nimewahi kukufanyia hivi? Sijui. Akamwambia Bwana, mimi naona malaika. Malaika akajifunua sasa, akampa macho Balaam aone. Akamwambia sikiliza wewe, wewe jeuri. Oh, Mungu aturehemu. Usifike mahali Bwana akuite jeuri. Sikubali kushauriwa. Mkristo, kubali kushauriwa mama. Pokea ushauri baba. Pokea ushauri baba. Watu wa Mungu tukikushauri tusikilize. Usiseme naenda kuomba kitu kilicho wazi. Unataka kuchumbiwa na kajamaa kanafanya biashara huko akaja okoka, unasema tunakushauri, watumishi wanakushauri usifanye hivyo.
Ngoja nikamuulize Bwana. Allah! Unategemea Bwana atafuta andiko lake? Yaani unategemea Bwana hajafuta andiko lake akufuate wewe? Bwana hatakufuata, na haitatokea siku Bwana akufuate, na haitatokea siku Bwana amfuate mtu yeyote, bali wote tumeitwa tumfuate yeye kama alivyopita na sisi tupite. Sio wewe Bwana akufuate. Malaika amezuiwa na punda. Aliyemwokoa Balaam ni punda na kusimama. Wewe wala usitegemee punda akuokoe. Wewe okoka leo ninapokuhubiri maneno haya. Using'ang'anie katika njia ambayo umeng'ang'ania. Na kuambia rudi, geuka. Na kusihi katika jina la Bwana, airisha mipango mibaya yote. Leo nataka uairishe makusudio mabaya, uyairishe yale ambayo uling'ang'ana nayo, yairishe. Bwana atakutokea, Bwana atakutana na wewe, Bwana atakuinua, lakini asikutane na wewe kwa hasira, akutane na wewe aseme, mwanangu, ninakupenda kwa utii wako. Haleluya. Najisikia moyoni kuna watu wameenda katika njia za ukaidi. Kuna watu wameng'ang'ana na mambo ambayo hata kama hayako kimungu. Kuna watu wameng'ang'ana na mambo ambayo wanataka kutimiza nia zao. Sisi nia zetu lazima zikae kwenye neno la Bwana. Nje ya Bwana nia zetu lazima zirejeshwe, zikae kwenye kusudi la Bwana. Hebu naomba usimame. Ay. Mama, baba, kijana, umejifungia baraka zako, umejizuilia mpango wa Mungu kwa sababu ya kuwa king'ang'anizi katika mambo yaliyo wazi. Naomba unielewe, nimesema usikome. Biblia inasema ombeni bila kukoma, sawa, lakini katika yale ambayo Bwana hajajibu, lakini yale ambayo yako wazi, wala using'ang'ane nayo. Using'ang'ane nayo mama, using'ang'ane nayo baba, using'ang'ane na njia hiyo unayoiendea. Usingoje punda aje akuonye. Leo neno la Bwana limekuja kukuonya. Mwambie Bwana nisamehe, Bwana niabatilisha maamuzi yangu, nitasimama kwenye kusudi la Bwana. Baba nirehemu. Mwambie Baba, leo nabadilisha yale ambayo niling'ang'ana nayo, ambayo yako wazi, yanakuwa kinyume na mapenzi yako, na yaachilia mwenyewe leo, wala sichukue hatua zingine, bali ni kurejea kwako, nitengenezee njia nyingine. Tamaa ya utajiri ilimmaliza Balaam. Tamaa ya mafanikio ya haraka yalimwamaliza Balaam. Lakini wewe usiwe miongoni kama roho ya Balaam. Inua mikono yako juu. Oh, hallelujah. Nataka uombe nami maombi haya. Kama unamaanisha, kama ujisikii, shusha tu mikono yako. Lakini kama unamaanisha, nataka nikuongoze maombi mafupi, halafu nataka uombe mwenyewe baada ya maombi haya. Omba nami maombi haya. Baba, nisaidie kuwa mtii katika yale ambayo nimeshaonywa, katika yale ambayo Biblia imekataa. Nilifuate neno lako, nisiyafate mapenzi yangu. Yesu, asubuhi ya leo nimeinua mikono yangu kwako, naomba nisamehe. Nimeshafanya maamuzi katika yale nayofahamu moyoni mwangu, nayaachilia sasa, nayaachilia sasa, hata kama ni ya thamani, leo nayaachilia. Maadamu kinyume cha mapenzi ya Mungu, sitaendelea kuyaomba, Baba nisaidie katika jina la Yesu. Hebu nenda kwa maombi yako sasa. Naona kuna nguvu iko mahali hapa. Mimi sikujui, lakini Bwana anakujua. Mara nyingi umeng'ang'ana na unavyotaka. Usiwe mbishi mbele za Mungu. Usiwe mbishi. Wabishi hawatafanikiwa. Wabishi wataangukia pabaya. Biblia inasema anywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika, hatapata dawa. Hebu omba sasa, nakutaka uombe kwa kinywa chako. Tamka kwa kinywa chako. Tamka, tamka, tamka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ukiwa umefunika macho yako, najisikia nafsini mwangu, ndani ya roho yangu, kuna watu ambao wamepingana na sheria ya Mungu kabisa, ambao asubuhi ya leo Bwana ananiambia nikuite hapa nikuombee. Kama upo una jambo lolote ambalo umelishupalia, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Naomba tu njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Yale ambayo umeyashupalia kwa sababu umeyapenda, umeshupalia, njoo hapa mbele. Najisikia kukuombea hivyo. Kwa kweli naisikia sauti ikiniambia wapo watu omba nao, waachilie yale waliong'ang'ania.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Everybody say ni haja, hii ni haja ya moyo. Tell God, come on.